Nigal.
Eh,
Eh.
ni mkazi wa Shinyanga, wilaya ya Kishapu.
Mkazi wa? Okay. Ehe, tueleze hali ilikuwaje mpaka ikafikia hapo ulipo sasa.
Hali ilivyokuwa, yani ilikuwa ni siku, yani ndio nimefika tu, kazi nishaanza, nimefanya kazi mwezi wa kwanza huo, wa kwanza uko umeisha, wa pili katikati, huyu mzee akawa amenipigia simu, kanipigia simu
Nani?
mkurugenzi, kanipigia simu ananiuliza masuala ya kazi, unaendeleaje na kazi, yaani masuala tu anaongelea masuala ya kazi kazi. Nikasema mimi naendelea vizuri. Siku ya kwanza akawa amekata simu, akakaa kama wiki moja hivi mbili, akanipigia tena simu, akapiga pale simu nikapokea. Sasa nikawa najiuliza huyu mzee kwa nini ananipigia mara kwa mara, na mimi yani huwa yani sikuwa hata na mahusiano naye vizuri. Haya, nikaongea naye pale, akazungumza tu kazi hivyo hivyo. Siku ya tatu tena akanipigia simu, ananipigia simu ananiambia kwamba nina mazungumzo na wewe, nataka tukutane Musoma. Nikamwambia mazungumzo gani hayo? Akasema nina mazungumzo tu ya siri, nitakuwa tuje uje fanye uje Musoma. Akasema Nikamwambia siwezi nikaja kwa sababu nitakuwa yani ratiba yangu inabana sana ya kazi, nitakuwa kazini, mtu ukishaanza kazi tu yani nazo zinabana. Kama nimepuuzia siku hiyo. Kaja kanipigia tena simu mwezi wa tatu hivyo, nishaingia wa tatu sasa. Kanipigia simu akaniambia bado niko pale pale, naomba tukutane Musoma, kuna ndugu yako amekuja na ujumbe kutoka nyumbani. Nikasema sio shida, ngoja niende. Siku zote naambiwa usikatae wito, ila kataa neno. Mimi nikawa nimetoka hapo nyumbani nikaaga vizuri, nikatoka nyumbani akanitumia na hela ya nauli 40,000. Nikawa nimetoka hapo nyumbani nikapanda, kwanza nitoka kazini. Niingilia kimwili ni mkurugenzi wa halmashauri mji Tarime, anaitwa Elias Mselebungwa, ndiye aliniingilia kimwili bila maridhiano. Kaniingilia kimwili hapo, nikawa nimekaa kwa muda wa miezi kama miwili, kwa sababu nilikuwa na hofu, najiuliza nimwambie nani hili swala atanisaidia. Sio mbaya, nikaona bora niende nikasema kwa uongozi. Sikuanza kwa uongozi wa hospitali, nikaona nikasema kwa uongozi usalama wa taifa. Tukaanzia hapo, tulianzia usalama wa taifa. Baada ya usalama tukaitwa TAKUKURU. TAKUKURU pale ndio akatuchukua, kwa ametuchukua maelezo. Walipotuchukua yale maelezo, wakaandika hayo maelezo. Wao walichotushauri ndio kama tufanyeje,
Kwamba?
yani tumetoa maelezo pale TAKUKURU, wakawa wametuambia kwamba tuwe na amani na ili swala watalifuatilia. Watalifuatilia hapo, ndio ikawa kama hivyo.
Nini sasa pengine unaiambia serikali ambayo ni Mheshimiwa Rais Magufuli, kama unavyofahamu serikali yake haina uficho, unaiambia nini ili iweze kuwa fundisho sasa kwa wengine kuhusiana na vitendo hivi ambavyo wamekuwa wakifanyiwa wanawake na wananyamaza wasemi?
Mimi kwa kweli ambacho naiambia serikali, kwanza huyu mtu aadhibiwe, kwa sababu inavyosemekana hapo hospitalini hapa kawachezea wengi sana, na hiyo ilikuwa ni kama tabia yake, na huwa kuna mtu ambaye huwa anamtumia ili yani kuwaumiza wanawake. Anatuona kama sisi yani chombo cha starehe fulani. Sasa nilikuwa naomba huyu mtu yani aadhibiwe, kama ni madaraka yani wamwadhibu, na serikali tusaidie. Yani nilikuwa naomba hiyo.
Kuhusu PF3 hiyo ambao hamkupewa, sasa unasemeaje? Unalizungumzaje?
Kuhusu PF3 mimi nitajaribu leo nikae nijisikilizie, kesho itabidi niende TAKUKURU ili washughulikie swala la PF3.
Asante.